Nitume. Kama huwezi safari hata nchi ya mbali, pana watu karibuni wasiojua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kukutangaza upendo wa Mwokozi. Sasa ya mwisho, roho za watu sikivu akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, utajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Tupate maombi. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante Muumbaji wetu kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Wana wako wamekusanyika hapa kwa ajili ya neno lako. Mungu wetu, tunapoendelea kusikiliza kutoka kwa mtumishi wako, tuomba kwamba uweze kumtumia kama chombo, ili kwamba Mungu wetu kupitia kwake tuweze kupata ujumbe maalum na jina lako litukuzwe. Asante Mungu wetu kwa sababu umekuwa mwema kwetu siku zote, tangia wiki ianze mpaka leo tumeingia katika siku ya Sabato. Mungu wetu, tuomba kwamba uweze kulinda mwili wetu, tuepushe na mabaya na yale ya mwovu shetani, Mungu wetu, ili kwamba tuweze kutenda mema katika maisha yetu. Ambapo tumetenda kinyume na mapenzi yako, Mungu wetu, tuomba msamaha, tusamehe dhambi na makosa yetu, ili Mungu wetu tukubalike kuitwa wana wako. Wale wote ambao wako na shida mbalimbali, Mungu wetu, siku ya leo tuweka katika mikononi mwako. Mungu wetu, uliponya wengi na ukawaponya wengi siku ya Sabato. Tuomba kwamba tunapoingia katika raha ya Sabato, Mungu wetu, kila mmoja aweze kupata uponyaji wa kipekee, ili Mungu wetu sisi wote tukue kundi moja la kukulaki mawinguni unaporudi. Mungu wetu, tunapoendelea na mfululizo wa mafunzo katika krusedi hii, tuomba Mungu wetu ulete wengi na wengi wakuja kwa jina lako Mungu wetu, na sisi wote tufurahie upendo wako tukingoja kurudi kwako Bwana wetu. Asante kwa sababu utatuongoza katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nawakaribisha nyinyi wote kwa kufika hapa na wale wote ambao wanasikia sauti hii. Tunaendelea na juma mbili ya crusade yetu ambapo tuko na mgeni ambaye anatuongoza. Tuomba kwamba tuweze kuwa wasikivu wema tunapoendelea, na Mungu wetu atatuongoza. Asante, acha nimkaribishe ndugu yetu Elda Waitage ili tuendelee na mafunzo yetu, na nyote mnakaribishwa. Asante.
Ni mara nyingine nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha katika ibada ya jioni ya leo, nikitumai na kutaraji ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu. Leo tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu ya majuma mawili, na leo hii tunajifundisha kitu kinachosema yuko mtu. Yuko mtu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni jioni nyingine Baba, tunakuja miguuni pako, tufundishe mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Yuko mtu. Jana tulifundisha kuna tumaini katika historia, na tukaona historia ya dunia katika kitabu cha Danieli 2, tukaona ya kwamba hakika Mungu ametuandalia mema, ya kwamba baada ya historia hii kufungwa, Mungu atausimamisha ufalme wake na ufalme huo hawatapatiwa watu wengine. Leo hii tunaenda kuangalia kwamba yuko mtu. Moja kwa moja tutaenda katika kitabu cha Danieli sura yake ya 5, na ninajua ya kwamba Mungu atatusaidia. Danieli sura ya 5 aya yake ya 11. Neno la Bwana katika Danieli 5:11 inasema, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru ya ufalme, samani, nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake, na mfalme Nebukadreza baba yako, na mfalme baba yako alimfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wajimu. Hiki ni kipindi ambacho Belshaza mfalme wa Babeli alikuwa akitawala. Hii ni baada ya baba yake Nebukadreza kuaga. Kijana wake barubaru, kijana shupavu, akachukulia usukani akiwa ndiye mfalme wa Babeli. Wakati huo huo akamwasi Mungu, akatenda yaliyo mabaya machoni pa Mungu, na Mungu akasema ya kwamba ufalme wake umefika tamati, umefika kikomo. Basi maandishi akaja akaandika kwenye ukuta, mene mene tekeli uperasi, na maneno hayo yakashinda mfalme kusoma. Akaita waganga, Wakaldayo, wanajimu, watabiri wa nyota, wale watabiri wajaribu kusoma maandishi yale, yakashindikana. Vivyo hivyo akataabika sana, moyo wake ukamsumbua. Mama yake ambaye ni tunamuita Queen akaja akamwambia mfalme, baba yako alipokuwa angali hai alikuwa na tatizo la mambo ya siri, na kuna mtu katika ufalme wako anaweza kuleta hayo. Je, mtu huyo anayekuwa akiongelewa hapa ni nani? Bila shaka ni Danieli. Danieli yule ambaye alimwonyesha Nebukadreza, sio tu kumwonyesha, ila baada ya kumwonyesha ndoto aliyoiota, akamwonyesha pia na tafsiri yake. Katika kitabu cha Danieli sura yake ya 2 aya ya 39 mpaka 40, Danieli alipokuja mbele ya mfalme Nebukadreza akamwambia kwamba, alipoulizwa Nebukadreza, je, waweza kunionyesha ndoto niliyoiota na tafsiri yake? Danieli akasema, la, yuko Mungu mbinguni anayeweza kuonyesha ndoto. Danieli akaonyesha kwamba yeye si yule mtu, yeye ni chombo tu cha yule mtu, ya kwamba yeye tu ni yule anayeonyesha mambo na Mungu akayaleta. Ndiposa akaja akamtafsiria Nebukadreza ndoto yake iliyokuwa ya ajabu, ya kwamba ni sanamu kubwa aliyoota Nebukadreza iliyokuwa na sehemu nne. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kichwa cha dhahabu, sehemu ya pili ilikuwa ni kifua na mikono ya fedha, sehemu ya tatu ikawa ni kiuno cha shaba, na sehemu ya nne ikawa ni miguu ya chuma. Baadaye miguu hayo katika nayo zikagawanyika miguu ya chuma na udongo. Ndiposa Danieli 2:39 na 40 neno la Bwana linasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaotawala dunia yote. Inamaanisha nini? Nebukadreza alipoonyeshwa kuhusu sanamu kubwa iliyokuwa ya dhahabu, akaambiwa wewe ndiwe kichwa cha dhahabu, na baada ya wewe ufalme mwingine utazuka. Na jana tukaona ya kwamba ufalme uliozuka baada ya Nebukadreza ni ufalme wa Wamedi na Wajemi ulioshikiliwa na Dario Mmedi na Kirusi Mwajemi, ama Cyrus na the Persians na Medians walishikiliwa na mfalme mwingine. So ni Cyrus na Darius waliokuwa wakiongoza Wamedi na Wajemi.
Na tukaona baada ya hiyo ufalme wa tatu ukainuka uliofananishwa na shaba, ndio ufalme uliokuwa wa Yunani ama Wagiriki ulioongozwa na Alexander Mkuu ama Alexander the Great. Katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 40 inasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, kama chuma kisetavyo vitu vyote ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Ufalme huo wa chuma tukaona ni kwamba ulikuwa ni ufalme wa Kirumi ambao ulivunja vunja na kuharibu kila kitu katika dunia. Ndiposa tukamalizia tukaona ya kwamba ufalme wa kwanza wa Babeli ulitawalwa na Nebukadreza, ukamiliki katika dunia hii kuanzia mwaka wa 605 kabla ya Yesu kuzaliwa mpaka mwaka wa 531 kabla ya Yesu kuzaliwa. Baada ya hiyo tukaona sanamu hiyo hiyo, sehemu hiyo ya mikono na kifua cha fedha ilikuwa ni ufalme wa Wamedi na Waajemi uliotawaliwa na Darius Mumedi na Cyrus Mwajemi. Ufalme huo ulitawala kuanzia mwaka wa 531 kabla ya Yesu kuzaliwa mpaka mwaka wa 331 kabla ya Yesu kuzaliwa. Na baada ya hiyo ufalme uliofananishwa na sehemu ya sanamu hii ya shaba katika Danieli 2 ilikuwa ni ufalme wa Wayunani ama Wagiriki uliotawaliwa na Iskanda Mkuu ama Alexander the Great uliotawala dunia hii kuanzia mwaka wa 331 kabla ya Yesu kuzaliwa mpaka mwaka wa 168 kabla ya Yesu kuzaliwa. Baada ya hiyo ufalme wa nne ukaingia chini ya ardhi uliotawala dunia nzima, ufalme wa Kirumi uliofananishwa na sehemu ya miguu ya sanamu ya Danieli 2 ambaye ilikuwa inawakilisha ufalme wa Rumi uliotawala kabla ya Yesu kuwepo mwaka wa 168 mpaka Yesu akazaliwa. Urumi ulikuwa unatawala chini ya Augusto Kaisari, yani Augustus Caesar, wakati Yesu anazaliwa. Ikaenda hata wakati Yesu anatawala nyakati za Augustus Tiberius, na kukawa na maliwali wawili chini ya Augusto Tiberius waliokuwa wakitawala. Liwali mmoja alikuwa anaitwa Pilato na liwali mwingine alikuwa anaitwa Herode. These were the governors. Wakatawala nyakati za Yesu. Ufalme wa Kirumi hata ndio waliomsulubisha Yesu. Ufalme huu wa Kirumi ukatawala miaka nenda mpaka mwaka wa 476 ukagawanyika, zikatokea mataifa ya Uropa ambayo ni nyayo za miguu ya sanamu aliyeiota Nebukadreza katika wilaya ya Babeli. Hiyo ndiyo tafsiri aliyoitoa Danieli, lakini yeye alisema yeye sio huyo mtu, yeye tu ni chombo ambacho kilitumika kutafsiri. Ndiposa tukajiuliza, Danieli je, alikuwa ni mtu huyo? La hasha, Danieli hakuwa mtu huyo, kwa sababu katika Danieli 2 aya yake ya 10, Nebukadreza alipokuja akaambiwa na Wakaldayo, tumempata mtu katika Babeli, walio katika watoto walioangushwa wana wa Yuda, wakasema tumempata mtu. Je, Danieli ndio yule mtu? Danieli alipoletwa mbele ya Nebukadreza na Arioko katika sura ya 2 aya yake ya 25, walidhani ya kwamba samahani kwanza, wanajimu, Wakaldayo, waganga, wasihiri walisema hakuna mtu anaweza kutafsiria ndoto Nebukadreza. Lakini walipopata Danieli katika Danieli 2:25, wakadhani wamepata mtu anayeweza kutafsiri mambo, anayeweza kuonyesha historia ya dunia. Lakini Danieli katika sura ya 2 aya 26 na 27 akakataa, akasema yeye sio yule mtu. Kwa nini? Akasema ya kwamba kuna mtu mbinguni, kuna Mungu mbinguni afunuaye siri. Kwa hivyo Danieli akakataa katakata, akasema yeye si yule mtu. Kwa hivyo leo hii tunajiuliza, tunaposema yuko mtu, ni nani huyo mtu? Kuna Mtu Yuko mtu, ni nani huyo mtu? Tutaenda katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6 aya yake ya 8, 9 na 10. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya 8, 9 na 10. Neno la Bwana linasema hivi: basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Mstari wa 9, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko watakaposhukia Washami. Mstari wa 10, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Hii ni vita iliyokuwa kati ya mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli. Lakini kitu cha kushangaza, kitu chochote mfalme wa Shamu anachopanga kinapanguliwa na Israeli. Je, ni nini kilichokuwa kikifanya? Siri ambayo mfalme wa Shamu anaipanga inajulikana na Israeli. Kuna mtu. Kuna nani? Kuna mtu. Kwa hivyo tunapoangalia maelezo ya fungu hili ni aina gani? Kwanza tuangalie mstari wa 11, Wafalme wa Pili 6 aya yake ya 11. Neno la Bwana linasema hivi: basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hilo, akatuma watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Yaani mfalme wa Shamu akajua kuna kitu kinaitwa treason, kuna mtu anatushtaki. Akauliza, je, lazima mniambie ni nani ninapopanga na askari wangu kwa siri anatoa siri hizo kwa mfalme wa Israeli ili atuhepe. Tungekuwa tumemshika yule jamaa. Nani anatoa siri? Hiyo inamaanisha nini? Mungu anapoingilia hali yako, hata maadui wako wanachanganyikiwa. Yaani wakati Mungu alikuwa upande wa Israeli, waaskari na majeshi ya Shamu na mfalme wa Shamu wanachanganyikiwa, maana siri zinatoka. Mungu akiwa upande wako, hata maadui watachanganyikiwa. Katika mstari wa 12 neno la Bwana linasema, ni kwa Wafalme wa Pili 6:12, mmoja wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliyeko katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unayonena katika chumba chako cha kulala. Hiyo inamaanisha nini? Yaani mfalme wa Shamu anapopanga mambo, wachana na ile ameambia askari, hata ile anafanya na kusema ndani ya bedroom yake wakiwa na mke wake, kuna mwenye anaona, anaitwa Elisha. Kama kuna kitu kinakasirisha mfalme wa Shamu ni wakati anasikia kwamba kuna nabii Israeli ambaye hata kile ninafanya ndani ya bedroom. Sitaki kuwaza zaidi ya hapo. Mume na mke ndani ya bedroom, kuna projekta mtu anaiona akiwa Israeli. Huyo mtu hata kama ni mimi nasema lazima he must go, lazima auawe. Yaani hata kile ninafanya na mke wangu kwa bedroom anaona, huyo mtu lazima akufe. Mfalme wa Shamu akakasirika sana. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba miongoni mwa adui lazima kuna mwenye anajua ukweli, na lazima ukweli utajulikana. Unapopitia katika shida ngumu ngumu, usijali. Katika maadui wanaokusema na kusema na kusingizia, kuna mwenye anajua ukweli. Ndiposa mfalme wa Shamu akaagiza jambo katika mstari wa 13, Wafalme wa Pili 6:15, samahani, Wafalme wa Pili 6:15, neno la Bwana linasema hivi: hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu akaondoka. Yaani mfalme wa Shamu amepanga askari, nendeni mumlete mtu anaitwa Elisha.
Must go. Ingekuwa leo hii askari wakienda wanasema maandamano, occupy Elisha's place. Lazima Elisha must go. Lazima Elisha must go. Askari wakaenda usiku, hawakungoja asubuhi. Mtumishi wa Mungu Elisha anapoamka, yaani mtumishi anaamka atengeneze kachai ya mwisho bosi wake Elisha. Anataka kwenda kuwasha jiko pale nje, anaangalia majeshi yamezingira, akasema nini? Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji. Yaani watu wamezingira, ni mtu mmoja anatafutwa, lakini kwa sababu ya hasira ya kilichotokea aliambiwa kuna mtu anayefanya nini? Anayetoa sio siri tu yenye unapanga na majeshi, ila pia hata kenye unafanya kwa bedroom yako anajua. Akaona huyu jamaa ili asiende, akaenda na vifaru, akaenda na gari za vita, akaenda na mpaka ile ya kumwagia maji, mpaka askari wako na tear gas, anataka kushika mtu mmoja. Imagine unatoa majeshi yote Kenya kwenda kushika mtu mmoja. Ndivyo askari walivyofanya, askari wa Shamu waende washike mtu ambaye imesemekana kuna mtu. Huyo mtu tunamtaka dead or alive, we must have him. Wakachukua njia kiguna njia, wakaenda. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Elisha anapoamka anajaribu kuangalia, wamezingirwa, hakuna kuhepa. Tunangoja tu atoke kwa nyumba tumshike. Lakini kitu kinachonifurahisha ni kwamba mtu wa Mungu anapotoka haoni hilo kama tishio. Huyu ndugu anaporipoti ya kwamba ole wetu bwana wangu tufanyaje, hiyo sio tishio. Sikia, shida kubwa sio hali inayotuzingira, shida ni mawazo yetu, shida ni mtazamo, your perception. If you are negative, the world is negative, you will have negative results. If you are positive and the world is negative, you will always be positive. Lazima tuwe na mawazo hasi ama chanya ili tufaulu. Unapokuwa na mawazo duni, unakuwa na maisha mabaya. Mtumishi wa Elisha anapoangalia akaona kumeumana. Sikia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya 16, neno la Bwana linasema nini? Baada ya mtumishi wa Elisha kulalamika, Elisha anasema nini? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Yaani Elisha mtu mmoja anakujiwa na majeshi ya Shami, lakini yeye hana wasiwasi. Hii inamaanisha nini? Elisha haoni, Elisha hatoi suluhisho. By the way, ingekuwa labda ni mimi ningeanza kuomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, shusha moto angamiza askari hawa. Elisha hana haja ya kuomba ombi kama hilo, hana tishio kabisa. Kwa nini? Yeye ako na imani, maana anajua wanaomzingira. Shida sio adui zetu, bali ni wale walio pamoja na hawa. Shida sio hawa watu marafiki ambao unaona wanakuudhi, ni roho chafu zilizo ndani zao. Kwa hivyo usije ukagombana na watu ukisema fulani ananiudhi, fulani ananiudhi, hata nitamwachia kanisa. Walio pamoja nao ndio shida. Na usitie shaka, unaporuhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, walio pamoja nawe ni wengi kuliko walio pamoja na hawa. Ehe, kwa hivyo Elisha akafanya nini? Wafalme wa Pili 6:17. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi wa Mungu, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yakimzunguka Elisha pande zote. Yaani Elisha hakuwa na wasiwasi, alikuwa anajua nimezingirwa, lakini mfalme wa Shamu alikuwa ametuma majeshi waje wamshike Elisha.
Hakuwa na wasiwasi, lakini mjakazi wake akawa analalamika. Wacha nikupe taarifa ndugu yangu, wakati mwingine twahitaji tu macho yetu yafunguliwe. Kwa nini? Ndipo tuketi na kumwona Mungu akikupigania. Ni macho tu yetu yakifunguliwa, otherwise Mungu yuko pamoja nasi na ametuandalia mazuri. Tunaporudi katika maelezo yetu, tunaambiwa ya kwamba nendeni mumlete huyo mtu. Elisha anasema yeye amekujiwa na watu wale, anasema Mungu fungua mtumishi macho, akaona wamezingirwa, na kwa sababu wamezingirwa, majeshi bado yanakaribia. Hata kana kwamba wanamuona, wanaona malaika wamezingira, haijalishi, adui bado anasongea. Na kwa sababu adui anasongea, Elisha alifanya vipi? Wafalme wa Pili 6:18 na 19. Wakati maadui wanasongea, wakati maadui wanakaribia kumshika Elisha, kwa sababu tu ya kitu kimoja, waliambiwa nendeni mumlete huyo mtu ambaye anajua siri ninazofanya mpaka kwa bedroom yangu, nendeni mumshike huyo mtu. Danieli yeye alipoulizwa, wewe ndio yule mtu? Akasema mimi sio huyo mtu, yuko Mungu mbinguni. Elisha naye anakujiwa, tunataka kushika huyo mtu ambaye anaonyesha siri kwa Israeli, mtu yule anayeona mambo ninayofanya ndani ya bedroom yangu, ashikwe huyo mtu. Elisha akafanya nini? Wafalme wa Pili 6:18 na 19 inasema hivi: na walipomteremkia Elisha, akaomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Hiyo ni mstari wa 18. Wakati unamuomba Mungu kitu, anakufanyia kwa sababu yuko Mungu mbinguni. Kila kitu unachoomba anakufanyia. Elisha alipoomba, wale watu wakatiwa upofu, waaskari wote wa wafalme wa Shami wakawa vipofu. Mstari wa 19, Elisha akawaambia, njia sio hii na mji sio huu, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa yule mtu ama kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anakujiwa, anaulizwa, tunataka yule mtu anayeitwa Elisha, lakini wale watu wamepigwa na upofu, hawaoni chochote, ni vipofu. Elisha akawauliza, mnatafuta nani? Njooni hapa mahali mnapita. Hii sio njia, njia sio hiyo. Mahali mnatafuta si huyo mtu, si hapa. Akawaambia kwamba mji mahali mlikuwa mnakuja si hapa. Yaani akawaambia hii sio njia, mmepita wrong place. Mnamtafuta huyo mtu mnapita kwa hapa. Hiyo sio njia, hiyo sio, huu si mji, huu sio huyo mtu mnamtafuta. Mnataka huyo mtu mnamtafuta, si mimi. Kwa sababu gani? Hii sio njia, huu sio mji, nitawapeleka kwa huyo mtu. Akawaambia fuatana nami, nami nitawapeleka kwa huyo mtu. Elisha akawapeleka mpaka Samaria. Habari njema ni hii ndugu zangu, mtu unayemtafuta si huyo. Labda mliambiwa kuna mgeni anayeleta tumaini. Mimi si huyo mtu. Elisha si huyo mtu. Danieli si huyo mtu. Fuatana nami kama askari alivyoambiwa, fuatana nami niwaonyeshe huyo mtu. Pia nami nawasihi ndugu zangu na dada zangu, fuatana na mimi nitawaonyesha huyo mtu. Yuko wapi? Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, yeye ndiyo muumbaji. Mtu huyo katika kitabu cha Kutoka, yeye ni nguzo ya wingu, nguzo ya moto wakati wa mchana, nguzo ya moto wakati wa usiku, nguzo ya wingu wakati wa mchana. Katika kitabu cha Walawi, yeye ndiyo kuhani mkuu. Katika kitabu cha Kutoka, yeye ndiye mwamba. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, yeye ndiye mwamba. Katika kitabu cha Samueli, yeye ndiye aliyetiwa mafuta, yeye ndiye Masihi. Katika kitabu cha Wafalme, yeye ni mfalme wa Israeli. Katika kitabu cha Zaburi, Yeye ndiye mchungaji mwema. Katika kitabu cha Isaia, yeye ni mshauri wa ajabu. Katika kitabu cha Danieli, yeye ni mkuu wa watu wake. Katika kitabu cha Mathayo, ndiye Mwokozi. Katika kitabu cha Luka, yeye ni tabibu mkuu. Katika kitabu cha Yohana, yeye ndiye neno la Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, yeye jina lake hakuna jina lingine, yeye ndiye jina lililo kuu. Katika kitabu cha Filipi, jina lake ni jina lipitalo majina yote. Katika jina lake kila goti litapigwa, kila ulimi likiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Mtu huyo si mwingine ila ni Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Katika kitabu cha Ufunuo, yeye ni Alfa, yeye ndiye mwisho, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Mtu huyo si mwingine ila Yesu Kristo. Ukitaka shida zako ziishe, njoo kwa huyo mtu. Mtu huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Una jambo lolote ambalo unataka kujua, mwendee huyo mtu, naye ni Yesu peke yake. Hakuna mtu mwingine, sio mhubiri wako, sio kuhani wako, si padri wako, sio bishop wako, si reverend wako. Mtu huyo ni Yesu Kristo. Anaweza kuokoa, anaweza kupeleka mbinguni na akakupa uzima wa milele. Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umetupa mtu huyo Yesu Kristo Masihi kuja kutukomboa katika dhambi, na zaidi ya hayo ametupatia uzima wa milele, na hivi karibuni tunamtarajia kuja atuchukue mbinguni. Utubariki, utuandae kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tupe moyo wa kukujua, moyo wa kukutambua na moyo wa kumwamini huyu Yesu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.